Taasisi isiyo ya kiserikali ya utafiti TWAWEZA imetoa utafiti unaoonyesha kuwa asilimia 85 ya Watanzania wanaamini rushwa imepungua ikilinganishwa na miaka 5 iliyopita, licha ya taasisi ya kudhibiti na kupambana na rushwa TAKUKURU kudai kuongezeka kwa malalamiko ya rushwa kutoka 5,000 hadi 7,000 kwa mwaka 2016 2017. Utafiti huo umetolewa baada ya kufanyika kwa mahojiano ya wananchi takriban 1705 mwezi Agosti mwaka huu, ambapo kwa mujibu wa wananchi hao polisi imeonekana ni taasisi kinara kwa rushwa kwa asilimia 60. Temaluge Kasuga na taarifa kamili.
Kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa TWAWEZA Aidan Eyakuze, ripoti ya utafiti huo wa Sauti za Wananchi ambao umefanyika Tanzania Bara inaonyesha kuwa asilimia 39 ya wananchi waliohojiwa wameombwa rushwa na taasisi ya polisi.
Bado polisi wanatuhumiwa kuwa sehemu au sekta au taasisi yenye tatizo kubwa zaidi la rushwa. Asilimia 60 ya Watanzania mwaka huu wanasema hapo kuna tatizo la rushwa, inayofuatiwa na mahakama na vyombo vya sheria asilimia 56, kwenye sekta au kazi, ajira. Na hii sio lazima iwe serikalini tu, lakini pia taasisi binafsi na zenyewe kuna tatizo hilo la rushwa ukiwa unaomba kazi. Vyama vya siasa, vipindi vya chaguzi, rushwa na yenyewe inaonekana kwa wananchi asilimia 48. Sekta ya ardhi na huduma za kodi yani TRA na kadhalika kwa asilimia 26.
Utafiti huu umeibua mitazamo mbalimbali ya wadau juu ya kupungua kwa vitendo vya rushwa nchini.
Bado vitendo vya rushwa vipo. Sasa kusema imepungua au imeongezeka, hiyo siwezi kusema kwa sababu sina utafiti kama waliofanya wenzetu kwa mwaka huu kwamba rushwa iko kwa kiasi gani. Lakini takwimu zetu ambazo tumepokea, nikiangalia kwa mwaka 2014 tumepokea malalamiko yapatao 5,000, takriban 5,000 kutoka kwa wananchi, lakini 2016 17, kwa sababu 2017 haijakamilika, siwezi kusema 2017, nizungumzie 2016 na 17 ni takriban 7,000. Kwa hiyo unaona kama malalamiko ya mwaka 2017 yameongezeka. Lakini je, kuongezeka huku kuna reflect au kinaonyesha kuna kuongezeka kwa rushwa au la? Malalamiko haya ya kuongezeka yanaweza ikawa na pande mbili. Moja ni uelewa wa wananchi wa vitendo vya rushwa, lakini vile vile ni uelewa wa wananchi wa wapi pa kupeleka malalamiko yao ya vitendo vya rushwa.
TAKUKURU inahitajika kujengwa kuondokana na dhana ya wananchi. Siku za nyuma wananchi walikuwa na upasivu hivyo, ndio maana mnaona wananchi wanaanza kuja kwenu, mnaona mashtaka yanaongezeka. Haimaanishi rushwa zimeongezeka, ila imani imeanza kujengeka kwamba siku za nyuma walichukulia ninyi mnaendeshwa kisiasa sana. Baada ya kuona kwamba kuna mabadiliko kwa namba moja, mabadiliko ya namba moja nikimaanisha Mheshimiwa Rais anapoonekana kiongozi wa juu anaonekana kama ana nia, yawezekana hana, kama ana nia thabiti ya kupambana na ufisadi au rushwa, basi wananchi nao moja kwa moja wanaipokea. Tuna bahati kwamba Watanzania wanaweza kupokea vitu kwa haraka, na ndio maana wanaanza kuamini kwamba wakija TAKUKURU au wakienda polisi. Ndio maana umeona siku za nyuma walikuwa wanasema hawaendi polisi. Mwaka 2014 nilikuwepo kwenye utafiti nakumbuka. Wananchi walikuwa hawana imani na polisi, walikuwa wanaona bora kwenda kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa kuliko kwenda hata polisi.
Kwamba hali ilivyo sasa hivi serikalini kuhusiana na kutackle problem za rushwa ni tofauti na miaka ya nyuma.
Kwa mujibu wa utafiti huo, TWAWEZA inasema asilimia 39 ya wananchi waliohojiwa wanataka kuona askari hususani wa usalama barabarani wanaopatikana na hatia ya rushwa wafungwe magerezani. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.